Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Hili ni jumba la lishe na nipende kukaribisha ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Leo ndugu mtazamaji, na magrupu mawili. Group la kwanza au kundi la kwanza ni hili hapa, ambayo hili group ina vitu vitatu. Hapa tunaenda kutibu magonjwa yote ya ngozi. Magonjwa yote ya ngozi. Kama una shida ya ngozi, una chunusi, una washi wa ngozi, au unataka kuweka hasa ngozi ya uso ing'ae, kama una ngozi kavu, basi huu mchanganyiko itakusaidia. Naenda kukuelekeza ni mchanganyiko wa vitu gani na namna ya kuifanya ili uweze kupata matokeo mazuri. Unaenda kufanya we mwenyewe mpaka pale utakapopata kile kitu kizuri. Kwa hivyo hili ni group la kwanza. Hapa ni matatizo ya ngozi. Lakini katika group la pili ni hili group nimeweka kwenye sahani yangu hapa. Kwenye group hili kuna vitu pia, lakini kwenye kundi hili tunaenda kuangalia au kutatua matatizo yote ya mifupa. Mifupa. Sasa nianze na hili group la kwanza. Namna gani unaweza ukavichanganya hivi vitu na ukapaka na ikakusaidia kwa mtu ambaye ana ngozi kavu, ngozi ya uso, lakini pia kwa mtu ambaye ana chunusi, mabaka mabaka, anataka weke ngozi yake kukaa vizuri. Kwanza kabisa tuna mafuta ya almond. Inatakiwa uwe na mafuta ya almond, almond oil ya kama inavyoonekana. Alafu inatakiwa uwe na rose water. Hii ni rose water ya kama inavyoonekana. Sasa hapa tunaenda kuchukua rose water vijiko vikubwa viwili, tunachanganya humu. Twende sambamba. Ukishachanganya maji ya rose water, unakuja unachukua asali ya kijiko kikubwa kimoja, unaongezea humu. Changanya huu mchanganyiko vizuri kabisa. Basi chukua mchanganyiko huu ndugu mtazamaji, kama unavyoona, ukishaoga usiku unatakiwa upake kwenye ngozi, paka vizuri. Ngozi ina mabaka mabaka, kuna chunusi, una ngozi kavu, unataka ngozi yako iwe na mafuta mafuta, basi fanya hivyo. Unaona? Soft, inakuwa soft. Inakuwa soft kabisa. Angalia tu ngozi, angalia. Yaani inatereza namna hii. Unachukua huu mchanganyiko unafanya hivyo. Kama ngozi yako ni kavu, fanya hivyo. Kwa hiyo utakuwa unapaka asubuhi ukishaoga, paka nenda zako. Na jioni ukirudi, paka baada ya kuoga, lala. Kesho asubuhi unanawa na maji uvuguvugu, itakusaidia, yani ngozi itakuwa very smooth namna hiyo. Sasa hebu tuende kwenye group la pili tukaangalie yenyewe inafanya nini. Kwenye group la pili kama unavyoona hapa, nina kipande cha nazi, hapa nina binzari au tunaita turmeric, Curcuma longa scientific name. Ni nzuri sana kwa mifupa, sababu kundi hili naenda kushughulikia matatizo yote ya mifupa. Kama kuna msuguano kwenye mifupa, viungo vinaumauma, una uric acid mwilini, maumivu ya mifupa kiujumla, misuguano ya mifupa kiujumla, tumia huu mchanganyiko. Hapa tuna mwani kutoka Erastobe Food Product ya unga, lakini pia tuna mbegu za mchicha, mbegu za mchicha. Sasa wewe ndugu mtazamaji, inatakiwa hivi vitu visage. Nenda ndani ya miezi miwili sasa na siku 60 utapata matokeo mazuri sana. Unachotakiwa kufanya, unakuwa na maji yako kwenye glasi. Unaweka maji yako kwenye glasi, maji ya moto, alafu unachukua unga wa manjano, unaweka kijiko kidogo cha sukari. Unachukua unga wa chia seed kijiko kidogo cha sukari unaweka. Unachukua unga wa mbegu za mchicha kijiko kidogo cha sukari unaweka. Alafu unachukua na mwani kijiko kikubwa kimoja unga unaweka. Unakoroga vizuri kwenye maji ya moto glasi moja, unakoroga vizuri kabisa upate angalau mils 250 maji ya moto. Kwa hiyo koroga vizuri, itakuwa nzito. Kunywa huo mchanganyiko, tumia glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 60. Matatizo ya mifupa itakaa vizuri. Na wakati unatumia huo mchanganyiko, basi huo unatafuna nazi, tafuna nazi, unatafuna.
Unatafuna nazi. Kula nazi nusu kwa siku. Nazi unatafuna kwa wakati wako baada ya kutumia huu mchanganyiko. Nazi ina calcium nyingi, lakini mwani pia ina uteute ya kutosha. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Tulikuwa tunaangalia namna ya kutibu mifupa group hili, alafu pia namna ya kutibu ngozi au kuleta mafuta kwenye ngozi. Kwa mfano kama unavyoona inatereza. Sasa je, ukifanya ndani ya siku 60, hii ni siri ambayo nimekuibia. Sina la ziada. Kama utakuwa na swali usikose kucomment, lakini pia share video hii kadri uwezavyo, watu wengine nao waweze kujifunza. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.